Baba, baba. Mwache.
Uweke machungu uliyoyapata.
Mimi ni Saibulu Moleli.
Ni nani?
Saibulu Moleli.
Ni baba wa
Mi kwa jina naitwa Geoffrey Saibulu, naishi mtaa wa kijiji cha Mlangarini, mtaa wa Chekereni. Mimi kuna mdogo wangu ambaye amekamatwa huko kwenye kampuni ya Kiliflora na walinzi. Hao walinzi huyo kijana anaitwa Richard Saibulu Molel. Yeye amekamatwa kwenye kampuni kule na maaskari hao wanailinda kampuni huko. Sasa hao maaskari walipomkuta huyo kijana huko wakaamua kumpiga na matokeo yake kusababishia kifo chake, na wao wakutaka kujua kwamba huyo kijana ni wa wapi au anaishi maeneo gani. Ila katika hilo tukio ni siku ya jana kwenye muda wa saa 11 asubuhi alasiri Alfajiri.
Alfajiri.
Na muda huo sisi kwenye muda wa saa 2 asubuhi nikapigiwa simu. Mimi nilikuwa nimeshaondoka kwenye majukumu yangu, nikapigiwa simu kwamba kuna kijana amepigwa huku kwenye kampuni ya Kiliflora. Nikauliza ni kijana gani, nikaambiwa ni mdogo wako ambaye anaitwa Richard Geoffrey Saibulu. Katika kufuatilia ndugu zangu wengine ambao wapo, wakawa wameambiwa kwamba amepakiwa kwenye gari aina ya Defender ya rangi ya kijani, lakini sasa wao hawakusoma namba kwamba ni namba aina gani. Lakini katika kufuatilia kwamba wakaambiwa kwamba amepelekwa kwenye kituo cha polisi Chekereni. Wameondoka kwenye kituo cha kufika kwenye kituo cha Chekereni, wakaambiwa kwamba huyu mtu hayupo hapa. Basi vijana pamoja na mama zangu wakaamua kutoka hapo na kurudi nyumbani na kuendeleza taarifa kona mbalimbali kwamba huyu kijana hajulikani alipo. Tumeenda, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Emmanuel Saibulu Molel. Alienda kwenye kituo cha hospitali ambacho kiko Tengeru, akamtafuta hakumuona. Akaenda Mount Meru Hospital ambapo ndio hospitali yetu kubwa kwa hapa Arusha, akamtafuta hakumuona. Akarudi nyumbani. Nikamwambia usirudi nyumbani, njoo utanikuta Usa. Tumefika Usa tukakutana naye, nikamwambia sasa hakuna jinsi, kama ni vipi wewe rudi nyumbani, mimi ngoja nikakabidhi kazi za watu alafu tutaonana jioni. Kwenye muda wa saa 11 kuna mdogo wetu tena mwingine naye akawa mpigiwa simu, bana kuna kijana ameletwa huku Mount Meru, inasemekana kwamba amepigwa katika kampuni huko Chekereni. Ndio vijana wakaondoka hapa wakiwa wawili, Julius Geoffrey pamoja na Samson Saibulu Molel. Walipofika kule wakaomba na wakapata maelekezo kwamba huyu mtu ameletwa baada ya lisali moja kabla nyinyi hamjafika, ina maana ni saa 10. Katika huo muda wakaambiwa sasa mnaweza mkamtambua, wakafunguliwa draw, wakamtambua wakajua ni yeye. Ndio wakatujulisha kwamba bwana huyu mtu yuko huku.
Naitwa Peter Lokoza Kipuyo. Mimi kuanzia jana nimehangaika kumtafuta huyu kijana kila upande. Baadaye nakuja kupigiwa simu naambiwa yuko mochwari. Nimeamka leo asubuhi, nimeingia mochwari, nikamkuta kijana kapigwa vibaya, yani vibaya, kaharibika vibaya, hafai. Yani kavunjwa vunjwa kila mahali. Hata kwenye simu yangu ninaye picha niliyepiga. Unaona pale kuna cross.
Labda utuambie kinachofanya uamini kwamba amepigwa na watu wa SUMA JKT ni nini?
Naamini kwa sababu aliyekuja kutoa ripoti nyumbani ni wa kampuni hiyo, lakini hakuwa kwenye tukio. Yeye kapigiwa simu, wakaenda wakampakia kwenye gari, wakampeleka kituo cha polisi. Haijachukua muda, amekuja kutoa ripoti nyumbani, tumefuatilia kituo cha polisi, wakaniambia kwamba hajaletwa hapa.
Na sababu za kipigo
hatujaelezwa mpaka dakika hii.
Labda nyinyi sasa mnachotaka ni nini?
Sisi tunataka kuelewa kwamba amepigwa kwa sababu gani na alikuwa anaiba nini. Na wale waliompiga tunawahitaji kwa sababu hapo hawa maaskari wa JKT SUMA tunahitaji waje hapa watutambulishe kwamba huyu mtu tumemkamatia sehemu gani.
Na serikali tunaiomba ifuatilie.
Na tukio la kupiga raia lipo kila mara au ni tukio hili?
Tukio la kupiga raia sio mara ya kwanza. Ilishapigwa risasi hapa, mtaa wa kwetu hapa hapa. Mtaa bondeni hapa Chekereni. Ilipigwa risasi hapa, watu wakasambaa na risasi tukaziokota. Matokeo yake aliyeokota risasi askari mmoja wa kituo cha Chekereni akaja akazunguka akachukua ile risasi, tukakosa ushahidi. Afande ni askari wenyewe ndio wanauza. Wao ndio wanauzia vijana. Na wao ndio wanaita vijana. Kama huyo aliyekufa, walimuita wao. Na ndio maana akafa. Kwa sababu huyu kijana asingeweza kuamka saa 10 usiku peke yake. Na aliyemuita ni askari, na huyo askari mwenzake amepigwa na wenzake, si huyu kijana. Hata kama akisema yuko hospitalini.
Mimi kwa majina naitwa Richard Gama, mwenyekiti wa kitongoji cha Olomitu. Mimi nilipokea taarifa hizi saa 12:30. Alikuja kaka yake na marehemu ofisini kwangu Jioni kabisa, saa 12:30 ya jioni Jana.
Asubuhi au jioni? Jana.
Akaniambia kuna mdogo wetu tunahisi au kunadaiwa kwamba amekamatwa na SUMA JKT kwenye kampuni ya Kiliflora, lakini tulivyoenda kumfuatilia hajapatikana mpaka sasa hivi, na tumezunguka mahospitalini hatujampata, tumekwenda polisi Chekereni hatujampata, tumekwenda USA hajapatikana. Sasa nikamwambia kama imefikia stage kama hiyo, kwani ilikuwa kuwaje? Yani kupata background nzima kwamba ilikuwaje mpaka mtu apotee, maana mtu sio sindano adondoke apotee. Akaniambia inaonekana kama alipigwa sana, lakini baadaye hawa hao SUMA wakamchukua wakampeleka humo ndani kwenye kampuni. Kwa hiyo sisi tukawa tumezuiwa, wakashindwa wao kuingia kule ndani ya kampuni. Nikamwambia na nani nyinyi amewapa taarifa? Akasema mtu ambaye alikuwepo kwenye eneo la tukio ni balozi wa eneo husika. Nikamwambia kwa hiyo kama balozi alikuwepo, huyo ndo mlinzi wa amani wa eneo, kwa hiyo ngoja nimpigie. Tumekaa na yule kijana ofisini kwangu, nikatoa simu nikampigia balozi. Baada ya kupokea tu simu yangu, mimi swali la kwanza nilimuuliza, nikamuuliza kuna tukio gani la mtu kupotea kwenye eneo lako? Akaniambia hamna mtu aliopotea. Nikamwambia je, huyu kijana aliyoko hapo ofisini kwangu ambaye amekuja kuleta lalamiko kwamba nani mdogo wake kapotea, inakuwaje? Akaniambia mimi asubuhi nilivyokuwa naenda shambani nilifika pale kwenye geti la Kiliflora. Baada ya kufika kwenye geti la Kiliflora, walinzi wakaniita. Wakaniambia mnaona vijana wa kwenu, ona jinsi walivyomjeruhi kijana wetu wa SUMA, na wa kwenu naye kajeruhiwa, yupo, ndo tunafanya mipango ya kumpeleka wapi? Hospitali.
Wanaosema hivyo ni SUMA.
Balozi ndiye ananieleza mimi kwenye simu. Nimekaa hapo mezani kwangu pamoja na nani na kaka yake au nani marehemu. Nikamwambia inakuwaje uwe na habari nzito kama hiyo alafu unyamaze nayo mpaka saa 12 usinieleze? Akaniambia mimi niliona tu ni swala la kawaida sijui na nini na nini, ikawa kama sawa story. Nikamwambia sasa sikiliza, wewe mpaka sasa hivi una taarifa kwamba huyo mtu yuko wapi? Akaniambia mimi sina taarifa yoyote. Nikaona huyu habari anazonilisha ni habari ambazo sio sahihi. Nilichofanya nikamwambia yule kijana yule mdogo ambaye alikuwa pale ambaye ndiye alileta hizi taarifa kwangu. Nikamwambia sasa cha msingi, sasa hivi ni jioni na giza linaingia, hamwezi kufanya kitu chochote. Nendeni mkajipange, then asubuhi muanzie kwanza kituo cha Chekereni, mpate taarifa kamili kwa OCS. Achane na hao maaskari wa chini. Tafuteni OCS, muhojini, kama hana taarifa tupate taarifa ya kuweza kuhama kutoka kituo cha Chekereni kwenda Central. Tukakubaliana na ule kijana kwamba asubuhi yake wangeamka waende Central wamuombe OCS. Matokeo yake yule kijana akawa amenielewa akaondoka. Kwa sababu giza lilikuwa limekaribia, nikatoka pale ofisini. Yaani sijaenda hata mita 100 nikapigiwa simu. Na aliyenipigia simu ni Geoffrey ambaye ni kaka yao mkubwa sasa. Akanambia mheshimiwa, uko wapi? Nikamwambia mimi niko njiani ndo narudi nyumbani. Akanambia mheshimiwa, huku bana yule kijana tumempata mochwari, amesha kufa. Nikamwambia amesha kufa. Lakini kabla ya hapo kwanza aliniambia kwamba nakuomba njoo mara moja hapa nyumbani kwa Mama Geoffrey. Nikamwambia kuna nini? Na sasa hivi hapa ndo nimeachana na Mama Geoffrey. Maana walikuja wamama watatu. Amekuja Mama Geoffrey, amekuja na mke mwenzake, wakaja na mtoto wa Mama Geoffrey wa kike mkubwa. Wote wakawa wamekaa pale ofisini na nikawapa yale maneno niliyokuwa nimemueleza Bariki kwamba na nani Maua kwamba nendeni ili kesho ndo tuanze hii safari ya kufuatilia. Sasa alivyoniambia kwamba njoo hapa nyumbani kwa mama, Nikamwambia kwani kuna nini? Akaniambia yule kijana amepatikana yuko mochwari ameshakufa. Ikaanza kunipa mashaka kwamba basi tokea mchana hii habari ilikuwa imeshatokea, lakini watu walificha habari, walijua wazi kwamba wananchi hapa ni jirani watareact. Na tunajua kwamba kuna mgogoro mkubwa sana kati ya SUMA na wananchi waliozunguka hii kampuni, kwa sababu kumekuweko mpaka stage ya kurushiana risasi. Tumeshakaa vikao na OCS na viongozi wa SUMA JKT wakina nani Mkamba, lakini hatukuweza kufikia stage ya kuuana. Basi kwa sababu tayari tukio limeshatokea, nikamwambia jamani, mimi asubuhi nitakuja tuje tukaangalia kwamba tunaanzia wapi, lakini hatua ya kwanza lazima hii kesi ikafunguliwe polisi, kwa sababu ni kesi ya mauaji kama mauaji mengine, kwa sababu haiwezekani mtu kama alikamatwa akiwa hai afu ndani ya lisali masaa machache uambiwe mtu ameshakufa na yuko mochwari. Cha kwanza balozi atakuwa alikuwa na taarifa, kwa sababu yeye ndiye alifika answerable wa kwanza, yeye ndiye alifika kwenye eneo la tukio, na alipofika kwenye eneo la tukio
Nani balozi?
Gilbert Mwanyombole, John Mwanyombole,
Mwenye?
John Mwanyombole, Gilbert John Mwanyombole. Na kwa sababu yeye ndio mtu ambaye alikuwa ametambua hili jambo akalinyamazia, sisi hatuwezi kujua kwa sababu yeye ndiye alifika kabla hata huyu kijana hajafa. Kwa sababu kama angefika pale akaambiwa huyu kijana amejeruhiwa, angerudi hapa kwenye familia. Hakuna mita ni chache kutoka hapo kwenye geti la Kiliflora kuja hapa. Angetoa taarifa, familia ingejiorganize, ingemchukua hata kiongozi au yeye kwa uwajibikaji wa kiserikali. Yeye alipaswa anipigie mimi simu, mheshimiwa, kuna jambo limetokea huku. Mimi ningempigia Mkamba, japo Mkamba yuko Babati, lakini ndio mkuu wa hapa, ningemuita aje hapa. Lakini sasa okay fine, mpaka sasa hivi hatujui kijana kauawa humu ndani, kauawa polisi, kapelekwaje mochwari. Taarifa zimekuwa ni zenye utata mkubwa sana, na mpaka hapa sasa hivi tunapozungumza, serikali hii nzima nimeileta kuanzia mtendaji na mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu kwanza kuna jambo ambalo linaweza likatokea saa yoyote. Distance ya kutoka kwenye kampuni kuja mpaka hapa kwenye eneo ambalo marehemu watu wamekaa kuhani huu msiba ni hakuna umbali wowote. Barabara inayotumika au SUMA kwenda kwenye eneo la Lindo ni hapa hapa kwenye huu msiba. Je, vijana sasa hivi hao mabarobaro wakaamua kuchukua taratibu zingine ambazo ni mbovu, nani atakayewajibika? Nilikuja asubuhi kwenye msiba hapa, wazee wakanishawishi, wakaniambia sisi hatutaki maelezo mengi kwa sababu kiongozi wa serikali anahusika na hili, nenda ukatuletee viongozi wa ngazi za juu. Na ndio maana mchana huu ilibidi shughuli zote tuzisimamishe, niwalete viongozi wa ngazi za juu, na ndio maana wako hapa. Haya ndio maelezo yangu.
Anyway, mimi sio muongeaji mkubwa.
Ndio.
Mimi nadhani ndio tukio, hata mimi mwenyewe sijaelewa kwamba hili la kueleza kwamba kuna mtu amekufa.
Ndio.
Mimi bado ukweli sijalipata hilo.
Aha, okay, bado taarifa hazijakufikia huko eh?
Kweli hazijanifikia kabisa kabisa.
Sawa sawa. Sasa msiba tunaweza tukapata msiba msemaji.
Mimi nadhani zaidi zaidi utawasiliana na wahusika wenyewe, jaribu hao waliokueleza kwamba kuna mtu alikuja huku, waulize yule mtu alikuja wapi, nani, hii ndio utakuja utapata ukweli wake, lakini mimi huku kwa kweli sina taarifa yoyote.
Ah, okay.
Ndio.
Ah, okay, ni Bwana Abdalla Mkamba, si ndio supervisor? Aha, basi hamna shida, sisi tunakushukuru sana.
Sasa mnadhani jaribu kupeleleza vizuri.
Basi na sisi tukasema cha msingi ngoja tufanye utaratibu kwanza wa kupata maelezo kupitia SUMA JKT tuweze kujua kama wao wana taarifa yoyote kuhusiana na hili tukio.
Hapana, nadhani mjaribu kuongea na walinzi vizuri. Mimi kwa vile nilikuwa sipo kidogo hapo.
Ndio.
Lakini mimi kwa kweli kwa ujumla sina taarifa yoyote ya kwamba kuna mtu amekufa au kitu.
Haya, tunakushukuru sana Bwana Abdalla Mkamba.
Asante. Ndio.
Asante.